Duka la Chidi lipo Kinondoni hapa.
Eh.
Kinondoni ukitaka kujua sana unaweza kusema jirani na Mobetto au na Shamsa hapa.
Eh.
Detu Shamsa. Bana, ilikuwaje? Mgeni huyo hapa na unajua tunafahamu ni ex, alikuwa mkeo. Meachana, tujajua kama talaka kwa sababu si Waislamu mpaka tutoe zile tatu ndio tuseme sio mke wangu. Hivi zilitoka zote kwanza?
Yes, zilitoka zote mbili.
Bado moja.
Ah, mbili nimemaliza. Yaani nikitoa tatu ina maana, yaani nikitoa tatu ina maana hata mbili nimemaliza, yaani maana talaka ziko hivi, ukitoa moja ni talaka rejea, yaani moja unaweza ukamrudia yakaisha.
Talaka tatu she.
Mbili unakuwa umemwacha, ukimhitaji lazima umuoe.
Au leo na mtu mwingine.
Tatu ndo aolewe na mtu mwingine. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa ulivyosikia Shamsa anakuja hapa ilikuleta picha gani? Unajua sometimes biashara na vitu kama alikuwa ex wako unamwangalia labda anaweza akaja mpenzi wake mpya hapa. Unajua tena.
No, mi wakati anachukua hiyo frame sikuwepo, nilikuwa niko safari, nilikuwa niko Dubai. Kwa hiyo nimerudi nimekuta kashachukua frame kafungua duka. But kama ana mchumba wake, ana mtu wake, mi hatuko wote tena. Kwa hiyo mi haiwezi kaniumiza kwa sababu mi niko na maisha yangu, niko nafanya vitu vyangu fresh. Yaani hata akija na hata akimleta mchumba wake dukani aje anunue vitu, nitafurahi, yaani namuona kama ndugu yangu tu, hamna kitu kingine chochote bro.
Lakini
Yaani kwa roho moja.
mahusiano yapo lakini ya kishikaji na nini?
Mambo vipi? Poa poa, maisha yanaendelea, hamna kitu kingine. Yes.
Lakini unajua tukuchat naye nini wewe vipi biashara?
Hamna, sichati naye. Ah, hiyo siwezi mzee wangu.
Kwa nini? Unahofia nini?
Sasa nikichati naye tena mzee, da, sasa jamaa yake akiona message zangu si noma hiyo.
Si urafiki?
Ah, hamna urafiki huo, urafiki huo una mazoea hadi kwa mwanamke wa mtu noma inakuwa.
Okay, na yeye pia hata ukija na mama la mama hapa fresh kiroho safi.
Yaani fresh yani, kwa sababu mimi na yeye tayari ishakuwa kama anavyokuambia, si ni ndugu tu yani.
Okay.
Tunatakiana mema, hakuna mabaya wala nini. Atoboe nitoboe, maisha yaendelee.
Maisha yaendelee. Na Luisi labda ulimtafutia frame kwamba njoo jirani hapa fresh.
Hapana, kwa sababu mwenye nyumba yangu anamjua Shamsa, kipindi hicho alikuwa mke wangu, ni rafiki yake. Kwa hata mimi nilivyokuwa safari naona waliwasiliana wao. Of course mimi nilikuwa naitaka hiyo frame pia. Nilisikia tetesi kwamba kuna mtu anaiachia, kwa nini nilitaka nivunje niongeze. Lakini nilivyorudi safari nikakuta kaichukua, nikaona poa, hamna noma kwa sababu kule kwake wamevunja, umeelewa, wamevunja, hapa amehamia, sio mbaya. Akae afanye kazi, hamna tatizo lingine. Yes bro.
Sawa. Leo tunapiga story na mshikaji wetu, mwanetu, mfanyabiashara wa nguo, viatu, anaitwa Chidi Mapenzi.
What up? Yeah.
Ni mshikaji ambaye ni famous sana kwenye swala la nguo. Yaani ukisema naenda kuchukua nguo watu wanakuuliza kwa Chidi? Kwa nani? Sasa mwamba ndo huyo hapa ambaye tuko naye leo. Of course unapata mawili matatu kuhusiana na maisha yake. Chidi, tumefanya maamuzi ya kuingia kwenye ndoa nyingine au tupo kwenye ndoa nyingine na labda plani gani?
Yeah. Da. Mzee, mi sina ndoa wala sitarajii kuingia kwenye ndoa mpaka pale inshallah Mwenyezi Mungu ataponijalia heri, ataponipa mke mwema nitaoa, kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiislamu na ni mkubwa sasa hivi, lazima nitaoa ndugu yangu, lakini sasa hivi niko single, nisiwe muongo. Yaani niko single, yani hata akitokea mwanamke akisema huyu mtu wangu muongo, mimi sina mwanamke.
Okay.
Yaani niko single.
Uliamua kuchukua maamuzi hayo ya kukaa single ni kwa sababu ya vitu ambavyo ulivipitia kwa Shamsa au wewe ni vipi yani? Labda watu wanataka kuingia kwenye ndoa, sheo ukisema hivi tunaogopa.
Unajua kila mtu kwenye maisha ana mipangilio yake. Mimi nilivyooa nilikuwa nimepanga kabisa yani unajua nilikuwa nimepanga huyu ndo atakuwa mke wangu wa kufa na kuzikana. Kwa hiyo ilivyotokea ile problem, malumbano mpaka ikatokea tukaachana, nikasema tena sitaki tena kukurupuka, sitaki tena kuwa na haraka, si nioe nifanye nini, nitakaa hivi hivi mpaka pale Mwenyezi Mungu ataponijalia. Kwa hiyo ilikuwa ni maamuzi yangu. Nilikuwa na uwezo hata kesho kutwa kuoa kwa sababu wanawake wapo wengi. Na mimi ni mtu ambaye nafanya kazi, nafanya biashara, naweza kumhudumia mwanamke. Kwa hiyo nikiamua kuoa hata kesho naweza, lakini mimi sihitaji sasa hivi kuoa bado kabisa.
Kwa vitu ambavyo umevipitia kwenye ndoa, unahisi ukiingia kwenye ndoa tena utaviendo? Vilisababisha ukavunja ndoa shehe wangu.
Sasa unajua ukipata tatizo ndio unajifunza. Kwa sasa hivi nikiingia kwenye ndoa nahisi nitakuwa bora zaidi, yani zaidi hata mara 100. Yeah.